Public Service, Human Capital Development and Special Programs Cabinet Secretary Geoffrey Ruku has defended his involvement in Mbeere North ahead of the upcoming by-election, dismissing accusations that he is leveraging government projects to campaign for the United Democratic Alliance UDA candidate. Speaking during a public forum at Mbwawari Secondary School in Muminji Ward, CS Ruku dismissed the allegations, asserting that his role as a government official mandates him to ensure the equitable delivery of development across the country. Ruku concluded by rallying Mbeere North to stand firmly with the government, affirming President Ruto's commitment to the region.
Maendeleo ambayo iko sawa sawa, basari ya watoto ikuwe sawa sawa. Tunataka kuona na kupanga mpango ya kwamba next year January, hawa watoto wakifungua shule, tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Mbeere North ambaye ako day secondary school atakuwa analipa pesa ya kuingia ya kwenda shule. Kwa hivyo tumeanzia na hii mpango na hii term, lakini nitakaa chini na leo na Andũ wa Muthende nimuonyeshe njia ya kupanga maneno ya bursary. Nimwambie hii wananchi hawa wa Mbeere North ili wasilipe ndururu, juu tunajua tuko na shida mingi hapa kwetu. Hakuna kahawa, hakuna majani chai, hakuna maji, hakuna stima, hakuna maziwa, hakuna makandamia. Watu wengi katika eneo hii ya Mbeere North ni maskini, na lazima mtoto wa maskini na watajiri wote wasome wakiwe kitu sawa. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba jameni, watoto wetu watasoma ili wakuwe watu wakubwa, matajiri ya kesho, waweze kwenda kufanya kazi katika nchi ya nje, wakuwe watu wakubwa katika serikali ya Kenya, wakuwe watu wakubwa katika mabiashara. Hiyo yote inawezekana kama hawa watoto watasoma.
And into party politics news, ODM leader Raila Odinga has convened the party's parliamentary